Nimeweza kujifunza sana, lakini pia nichukue fursa hii kutoa wito kwa Wazanzibari kwa ujumla, wawe wanazitumia fursa kama hizi za kutembelea ama kufanya utalii wa ndani ili waweze kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika nchi yao. Lengo la safari hii ni kuweza kuja kutembelea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana katika kijiji hichi, lakini pia tumeweza kuingia katika yale mapango mbalimbali ikiwemo kile kisima cha chini kwa chini na kuweza kuona hali halisi. Mimi niwaombe sana wadau wa Kati FM Radio waendeleze umoja wao huu na mashirikiano mazuri ambayo wanayafanya na wanaendeleza, ili waweze kufikia yale malengo ambayo wameyakusudia.
Nyumbani kwanza, upajue nyumbani kwanza ndo ukujue ugenini. Kubwa tulionayo katika nafsi zetu ni furaha kwa ukarimu na kujua historia za nchi yetu. Tumekwenda kutembelea katika kile kisima cha chini kwa chini, tumeona miundombinu iliyokuwemo mle na sehemu nyingine za kitalii zote tumeenda kuangalia. Tunashukuru kwa hilo. Historia tunazo nyingi, makumbusho tunayo mingi, alafu theni ndio tutakwenda sehemu ambazo ni tofauti na nyumbani ili kukuza akili na kujifunza mengi.
Tumejifunza kwa sababu hakuna jambo kama umoja. Umoja tulioupata ni mkubwa. Tumekuja huku kwa mashirikiano makubwa, na sisi wazee tukaona tuungane pamoja na vijana ili kupata ujamaa ambao uliokuwa mzuri katika mambo ya kudumisha michezo yetu katika wilaya hii ya Kati.
Nimejifunza kwa vile kufika hapa na kutembea katika mapango ambayo nilikuwa sijayaona, nilikuwa na hamu niyaone. Leo nimeyaona, nimetembea, nashukuru kwa hilo, si haba, alhamdulillah. Naambia wadau na wengine pia wahudhurie katika mambo kama haya, hata kama si mdau mtu na ahudhurie katika masafari zetu kama hizi, tunapata kujifunza mambo mengi. Tunajifunza mambo ya utalii, mambo ya ndani ya nje, yote tunajifunza.
Kwanza nimejifunza historia ya hiki kijiji cha Mwangapwani na historia ya Zanzibar kwa ujumla, kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi ambapo bila kuja hapa hatukuwahi kuyaona wala kuyajua, hususan mapango yale ambayo ilikuwa ni sehemu ya kufichiwa